Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone. Leo katika video hii nitakuwa nikikuelekeza namna gani unaweza kuedit picha zako kutoka kwenye mfumo wa kawaida kama jinsi ambavyo inaonekana. Hii ni mfano wa picha, lakini utaweza kuiweka kwenye mfumo wa kama huu. Yani kuna picha ambazo tumekuwa tukikutana nazo mtandaoni, yani ni kama sura imefichika, yani kuna mandhari fulani ama kuna vitu fulani, lakini kwa mbali ukitazama ni kama vile kuna picha ambayo imejificha kwenye hayo mazingira. Ukijaribu kufumba macho unaweza kuiona vizuri, lakini pia ukiachana kufumba macho, kama picha hii tutaidogosha, unaweza ukaona picha fulani hivi kwa mbali. Kwa hiyo ukiachana na hivyo, kuna picha nyingine iko hii hapa juu. Ukiangalia hii picha na yenyewe ni kama mandhari fulani ambayo ni yamekaa kama vile ni bahati mbaya, lakini ukitazama kwa mbali unaona picha inaonekana namna hiyo. Kwa hiyo picha zote hizi zimetengenezwa kwa mfumo huo, na unaweza kuona picha original ni hizi hapa chini. Kwa hiyo nitakwenda kuelekeza namna gani unaweza kuedit picha zako kuwa katika mfumo huu ambao unaonekana hapo juu. Yaani kuna mazingira, lakini picha yako inakuwa imejificha kwenye mazingira hayo na inaonekana kama jinsi ambavyo unaona. Kwa hiyo ni rahisi kabisa na kwenda kufundisha hapa hapa kirahisi kabisa. Kwa hiyo kwa kuanza kabisa, basi twende tukatumia application ambayo nimekuandalia siku ya leo. Link ipo hapo kwenye description. Unaweza kugusa ukafungua application hii. Nimekuwekea link hapo, utakwenda kudownload moja kwa moja kutoka Play Store. Kwa hiyo baada ya kuwa umedownload application itafunguka namna hiyo. Lakini pia nikusisitize kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kuendelea kupata maujanja kama haya kirahisi. Kwa hiyo application ikishafunguka itakuwa inaonekana kama hivi. Kwa hiyo utagusa hapa chini mahali pameandikwa next. Ukigusa next, utagusa continue, then next, continue, then start. Sehemu ya msingi kabisa ni hii hapa. Ukifika hapa ikikuonyesha ukurasa wa malipo, gusa sehemu hii ya juu hapa kama jinsi ambavyo inaonekana hapa. Unaona kuna ki X hapa cha kucancel, utagusa hapo. Cancel hapo tayari nakuleta kwenye ukurasa wa kuedit picha. Ukija kwenye ukurasa wa kuedit picha, kuna sehemu hii ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa Hidden Face AI powered by AI kama unavyoonekana hapo. Kwa hiyo ukigusa hiyo sehemu, ndio sehemu ambayo utakwenda kuedit picha kama jinsi ambavyo nimekuonyesha hapo awali. Kwa hiyo baadaye utagusa sehemu ya start na kisha itakuonyesha mfumo wa picha baadhi ambazo tayari ziko hapa kama jinsi ambavyo zinaonekana. Ukitazama hapa juu itakuwa zinaonekana kwa mfumo wake, lakini hapa chini utaona jinsi ambavyo inaonekana kama mtu atajaribu kufumba macho ama kuitazama kwa mbali. Kwa hiyo kuanza, utagusa sehemu hii imeandikwa Let's Start. Ukigusa Let's Start utachagua sehemu ya kwanza kabisa Visual Illustration Art, lakini pia kuna hizi the celebrity, hizo ni picha ambazo tayari zishatengenezwa kama jinsi ambavyo unaona hapo, kama picha fulani ya Michael Jackson, lakini ni yupo kwenye mazingira kama ambavyo nimekuonyesha. Kwa ukigusa hapo juu kabisa Visual Illustration Art, ukigusa hapo, kija sehemu hii utachagua picha kwenye gallery. Kwa ukichagua hapo, hakikisha unaruhusu hapo, una allow kulingana na simu yako husika. Kwa ukiallow kama hivyo, utachagua picha. Sasa na picha ambayo huwa inapendeza mara nyingi ni picha zenye sura kama jinsi ambavyo inaonekana hapo, yani sura inaonekana vizuri. Kwa ukigusa sehemu hiyo, utachagua unataka hiyo picha ikae kwenye scene gani ama location gani ambayo unataka uifanye kwenye mfumo huo. Mfano hapa sasa tukichagua tu hii ya kwanza hapa, watu okay, gusa select. Kigusa select, umeona hapa inaandika selected. Baadaye nitagusa chini kabisa huko ameandika let's start. Kwa nikigusa let's start, utaona hapo inafanya process na inaandika please wait. Kwa utasubiri sekunde chache na itakuwa tayari. Na baada ya kuwa picha yako imekamilika, basi tayari unaweza kugusa kitufe hichi cha chini kabisa hapa kimeandikwa hichi chenye alama ya download. Ukigusa hapa download, inakuleta huku kama kawaida, una cancel hapa hivi. Kwa utagusa hapo ku cancel, ukicancel utagusa tena hapa download hapa, kitufe hichi cha kudownload. Ukigusa hapo tayari utapokea ujumbe kwamba picha yako imekuwa saved kwenye gallery. Na ukija kwenye gallery sasa picha yako inaonekana kama hivi. Kwa hiyo ni picha ambayo mwanzoni unaweza usione, lakini ukitazama kwa vizuri, kama unafumba macho fulani hivi, unakuta unaiona picha vizuri na taswira inakuja.
Mfano nikidogosha hivi pia huwa inaonekana kirahisi. Kwa picha zote hizi zimetengenezwa kwa mfumo huo, unaweza ukajaribu kutengeneza picha yako kirahisi kabisa. Natumaini umeenjoy, hakikisha umesubscribe na kuendelea kutufuatilia. Asante.